Kama nilivyotambulisha, mimi naitwa ndugu Efata Mlavi, ni mkurugenzi wa mipango ya miundombinu TANROADS. Na ndugu yangu Gerson Msigwa, katibu mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo, na dada yangu Zamaradi Kawawa, mkurugenzi msaidizi wa wizara hii, ndugu zangu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, na mimi pia nashukuru Mungu kwa kupata nafasi ya kuungana nanyi siku ya leo katika kuzungumzia machache tu ya mafanikio ya serikali ya awamu ya sita kupitia TANROADS. Nasema machache kwa sababu ni mengi yaliyofanywa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia TANROADS, ambao tukieleza yote huenda hata siku nzima isitoshe na hata siku ya pili pia inaweza isitoshe. Lakini nashukuru pia kwa kupata nafasi hii wasaa hii japo wa muda mfupi, pia angalau nielezee hata kama ni kwa muda mfupi, lakini nielezee kwa picha pana mambo yale ambayo yamefanywa na serikali ya awamu ya sita. Na kama tulivyoelezwa na msemaji na katibu mkuu na msemaji mkuu wa serikali ni kwamba TANROADS ni wakala ya barabara iliyoanzishwa mwaka 2000 kwa ajili mahususi ya kusimamia ujenzi, matengenezo na uendelezaji wa barabara za kitaifa. Nikizungumza barabara za kitaifa ni kwamba zile barabara kubwa ambazo tunaziita barabara kuu na barabara za mikoa, ambapo kipande kingine kinasimamiwa nje ya hizi zinasimamiwa na TANROADS. Na vile vile wakala ya barabara pia mwaka 2016 pia ilipewa jukumu la kusimamia ujenzi wa viwanja vya ndege, pamoja na kuwa maendelezo ya viwanja vya ndege kwa maana ya kuplani na matengenezo na mambo mengine operation yataendelea kubakia katika taasisi husika, lakini TANROADS ilipewa jukumu la kusimamia ujenzi wa viwanja vya ndege. Hivyo kwa muktadha huo TANROADS ina jumla ya kilomita 37,435 za barabara ambazo inasimamia, na kati ya hizo kilomita 12,527 ni barabara kuu, ilhali kilomita 24,907 ni barabara za mkoa. Aidha, barabara zenye lami ni kilomita hadi sasa 12,202, ambapo kilomita 9,566 ni za barabara kuu na kilomita 2,636 ni za barabara za mikoa. Barabara za changarawe mpaka sasa hivi ni jumla ya kilomita 25,232. Aidha, pia tunahusika na usimamizi wa madaraja, ambapo madaraja yaliyopo katika mtandao wa TANROADS, nikizungumza madaraja nazungumza yale madaraja makubwa na sio vile vidaraja vidogo vidogo na makalvati. Daraja kubwa kubwa zilizopo chini ya mtandao wa TANROADS ni jumla ya madaraja 9,563, ambapo madaraja 4,367 ziko kwenye barabara kuu na madaraja takriban 5,196 ziko kwenye barabara za mikoa. Hali ya barabara katika kipindi hiki cha miaka minne ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kuimarika, ambapo asilimia ya barabara zilizopo katika hali nzuri na ya wastani kwa sasa imeongezeka kutokea asilimia 88 zilizokuwepo kipindi cha Julai wakati Dr. Samia Suluhu Hassan anaingia madarakani hadi asilimia 90 hivi sasa. Kama nilivyoeleza awali, mafanikio ni mengi na huenda ikachukua muda mrefu kuyataja, lakini kwa ufupi ni kwamba katika kipindi hiki cha miaka minne ya Dr. Samia Suluhu Hassan, jumla ya kilomita 15,625 zimekuwa katika hatua mbalimbali za utekelezaji, na ambapo katika kipindi cha miaka minne tumeweza kujenga au kukamilisha ujenzi wa kiwango cha lami kwa jumla ya kilomita 1365. Hizo zimekamilika na kilomita 2031 zipo kwenye hatua Mbalimbali za ujenzi wa kiwango cha lami, ambapo wakati kilomita 2052.9 na madaraja mawili yameshafanyiwa upembuzi yakinifu na tayari yapo katika hatua utayari wa kujengwa kwa kiwango cha lami, na serikali inaendelea kuweka mipango ya kuweza sasa kuanza na yenyewe kazi ya ujenzi wa kiwango cha lami. Na kilomita 4734 na madaraja 10 upembuzi unaendelea. Zile za awali ni kwamba zimekamilika na ziko tayari kujengwa na hizi zinaendelea. Na kilomita 5326 na madaraja 7 yapo katika maandalizi ya kufanya upembuzi au manunuzi ya kufanya upembuzi kwa ajili na yenyewe iweze kujengwa kwa kiwango cha lami. Ndugu Katibu Mkuu, waandishi wa habari, katika kipindi hiki cha miaka 4 ya Dr. Samia Suluhu Hassan tumeweza kukamilisha kama nilivyoeleza kilomita zilizojengwa, lakini pia tumeweza kukamilisha miradi 38 katika mikoa 17. Hiyo miradi imekamilika. Miradi hii ni kwa ajili ya ujenzi wa barabara, ujenzi wa viwanja vya ndege na ujenzi wa madaraja, ambapo hiyo miradi ndio ambapo baadhi iliyopokamilika tumeweza kukamilisha hizo kilomita 1367 za lami na madaraja 9 yamekamilika pia kujengwa katika kipindi hiki na viwanja vya ndege 7 vimekamilika pia kujengwa katika kipindi hiki. Miradi hii iliyokamilika ipo katika mikoa ya Arusha, Pwani, Dar es Salaam, Geita, Iringa, Katavi, Kigoma, Mara, Mbeya, Mtwara, Mwanza, Njombe, Rukwa, Ruvuma, Songwe, Tabora na Simiyu. Aidha, daraja la Kamshingo na Kyabakoba na Kalebe mkoani Kagera na daraja la Bujonde, Bulome na Ipyana mkoani Mbeya na daraja la Chakwale, Nguyami, Mkundi, Mjonga, Doma na Mkondoa mkoani Morogoro. Pia kuna daraja la Lower Malagarasi mkoani Kigoma na kuna daraja la Sanga mkoani Songwe na daraja la Kilambo mkoani Mtwara na daraja la Chemchemu mkoani Singida. Aidha, kama nilivyosema awali, TANROADS pia inasimamia ujenzi wa viwanja vya ndege. Katika kipindi hiki cha miaka 4 ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambapo leo tunazungumza mafanikio ya TANROADS katika kipindi hicho, viwanja 7 vimekamilika kujengwa. Viwanja hivyo ni pamoja na Terminal 3 ya Julius Nyerere Dar es Salaam, uwanja wa Mwanza, uwanja wa Mtwara, uwanja wa Songea na uwanja wa Songwe ambapo kazi iliyofanyika ni ujenzi wa njia ya kurukia magari, na katika uwanja wa Songwe vile vile imewekwa kazi iliyofanyika nyingine ni kuwekaji wa taa za kuongozea ndege pamoja na uwanja wa Geita. Aidha, kuna miradi 8 pia ya viwanja vya ndege ambapo hadi sasa kazi inaendelea na zipo katika hatua nzuri ya ukamilishwaji au ya maendeleo. Miradi hiyo ni pamoja na ujenzi wa uwanja wa ndege wa Msalato mkoani Dodoma, uwanja wa Iringa, uwanja wa Musoma, uwanja wa Tabora, uwanja wa Shinyanga, uwanja wa Singida, wa Sumbawanga, uwanja wa Kigoma, uwanja wa Moshi na uwanja wa Manyara. Katika kipindi hiki pia TANROADS imepokea fedha kutokea serikalini kwa ajili ya uwekaji wa taa za barabarani katika hatua za kuboresha usafiri na usafirishaji na hasa hususan maeneo ya mijini. Pia katika kipindi hiki tumepokea fedha kwa ajili ya uwekaji wa taa za barabarani na kazi mbalimbali zinaendelea na zingine zimepangwa kufanya na zingine zimekamilika. Na hadi kipindi hiki cha Februari 2025 kazi za kuweka taa zimekamilika katika baadhi ya barabara ya baadhi ya mikoa kama Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, Geita, Iringa, Kagera, Kigoma, Kilimanjaro, Lindi, Manyara, Mbeya, Morogoro, Mtwara, Mwanza, Mara, Njombe, Pwani, Rukwa, Ruvuma, Shinyanga, Singida, Songwe, Tabora na Tanga. Waandishi wa habari, pamoja na kuweko kwa miundombinu, serikali kujenga miundombinu mingi na bora, lakini kutokana na ukuaji wa uchumi kumekuwepo na ukuaji mkubwa sana wa magari katika barabara zetu na hivyo kusababisha msongamano wa magari. Serikali kwa kutambua hilo imeweka mpango mahususi na inatekeleza mpango mahususi kwa ajili ya kupunguza msongamano wa magari hususan katika maeneo ya miji mikubwa. Hatua mbalimbali zinazoendelea ni pamoja na ujenzi wa mabasi yaendayo haraka au yaendayo kasi katika jiji la Dar es Salaam almaarufu BRT. Mipango mingine inayoendelea ni ujenzi wa flyovers au njia za juu ambapo hadi sasa katika kipindi cha miaka 4 ujenzi umekamilika wa flyover ya Chang'ombe na Uhasibu katika eneo la Chang'ombe na eneo la Uhasibu jijini Dar es Salaam. Pia katika kukabiliana na changamoto ya msongamano wa magari, serikali pia imebuni na kutekeleza, imekuwa ikibuni na kutekeleza ujenzi wa njia za mchepuko ambapo kazi zimeshaanza na kukamilika katika baadhi ya maeneo kama vile Dodoma ambapo kazi inaendelea ya ujenzi wa barabara ya Outer Ring Road au barabara ya pete ya kupita nje ya jiji la Dodoma ambapo almaarufu Dodoma Bypass. Na pia serikali imepanga na inaendelea na utekelezaji katika mji wa Iringa Bypass ambapo mkataba wa ujenzi wa Iringa Bypass pia umesainiwa na mkandarasi yupo katika hatua za maandalizi. Na bypass pia yenye urefu wa kilomita 11 imekamilika katika mji wa Maswa mkoani Mwanza imekamilika, na pia imepangwa kujengwa katika mji wa Songea almaarufu Songea Bypass ambapo serikali ipo katika hatua za mwisho za kumpata mkandarasi kwa ajili ya utekelezaji wa ujenzi wa barabara hii ya mchepuko wa jiji la Songea, na kama na barabara hii ya mchepuko inajengwa kama sehemu ya mradi mkubwa ambao serikali inatekeleza katika mji ule wa Ruvuma wa ujenzi wa barabara ya Songea Butikira kwa kiwango kuimarisha kwa kiwango cha lami kilomita 97. Na hatua nyingine kadha wa kadha ambazo serikali inazichukua ni pamoja na upanuzi wa barabara ili kukabiliana na kuendana na kasi na ongezeko la magari. Ndugu waandishi wa habari, naomba nizungumzie kidogo kuhusiana na maendeleo ya mradi wa kupunguza msongamano wa magari katika jiji la Dar es Salaam almaarufu BRT. BRT hadi sasa imepangwa na inatekelezwa katika awamu tano, na awamu ya kwanza yenye kilomita 20.9 ilishakamilika na mabasi na barabara hiyo inaendelea kutumika, na wote ni mashuhuda kwamba inachangia kwa kiasi kikubwa katika kutatua changamoto ya usafiri na usafirishaji na msongamano katika jiji la Dar es Salaam. Lakini kutokana sasa na kasi ya ukuaji wa uchumi na ongezeko kubwa sana la magari, serikali imeona pia kuna ulazima wa kuipanua hiyo barabara ya kutokea Kimara kwenda Gerezani, kuipanua, kuiongezea njia moja kila upande ili sasa iwe njia 8, ambapo njia tatu zitakuwa ni za magari mchanganyiko na njia tatu kila upande itakuwa ni ya magari mchanganyiko, hivyo kufanya njia sita, na njia mbili zitakuwa ni kwa ajili ya mabasi yaendayo kasi. Hivyo kazi inayofanyika sasa hivi katika eneo hilo ni upanuzi kwa ajili ya kuongeza njia moja kila upande wa barabara hiyo. Awamu ya pili ya barabara hii inatoka maeneo ya katikati ya mji kwenda Mbagala. Kazi ya ujenzi imekamilika na sasa hivi serikali inaendelea na utaratibu kwa ajili ya kuweza kuanza pia operations za mabasi katika barabara hii. Awamu ya tatu inahusisha barabara ya katikati ya mji kwenda Gongo la Mboto kupitia uwanja wa Julius Nyerere International Airport ambapo kazi inaendelea Na imeshafikia asilimia 77 ya utekelezaji na kazi zinaendelea kwa kasi na tunategemea muda wowote sio mrefu kazi zinaweza zikamilika. Awamu ya nne ya mradi huu inahusisha, awamu ya tano inahusisha ujenzi wa kipande cha kilomita 27 kutokea, hiyo ni awamu ya tano, kutokea Ubungo kwenda Buguruni kwenda paka bandarini. Hii inahusisha ujenzi wa kilomita 27 ambapo hadi tunapozungumza sasa mkandarasi wa eneo hili pia msimamizi ameshapatikana na hatua za kumpata mkandarasi zinaendelea. Na kipande cha awamu ya nne ambayo niliruka chenye kilomita 29.13 utekelezaji wake hadi sasa umefikia asilimia 23, na barabara hii inahusisha barabara za kutokea katikati ya mji kwenda Mwenge hadi Ubungo na kuunga na mwendokasi ile awamu ya kwanza, na kipande kingine kinatokea Mwenge kwenda Tegeta. Kama nilivyosema, utekelezaji wa kipande hiki pia ipo asilimia 23. Naomba pia nizungumze maendeleo ya utekelezaji wa mradi wa kuondoa misongamano na katika hususan katika jiji la Dodoma. Najua wote mnafahamu kwamba baada ya shughuli za serikali kuhamia rasmi Dodoma, kumekuwepo na ongezeko kubwa sana la idadi ya watu na ongezeko kubwa sana la magari. Na serikali kwa kutambua hilo imeweka juhudi mahususi na madhubuti kabisa kuhakikisha kwamba Dodoma haitapata na kuathiriwa na msongamano wa magari kwa kuchukua hatua mahususi mapema kabla Dodoma pia haijakumbwa na kero ya msongamano mkubwa wa magari. Hatua ambazo serikali imeshaanza kuchukua hadi sasa ni pamoja na ujenzi wa hiyo Dodoma Bypass au Dodoma Outer Ring Road kama nilivyoeleza, ambapo kazi zinaendelea kwa ujenzi wa mzunguko wa nje, barabara ya mzunguko wa nje ya jiji la Dodoma yenye urefu wa kilomita 112.3 ambapo inatekelezwa kwa vipande katika vipande viwili, ambapo kwa sasa hivi kipande cha kwanza cha Nala Veyula, kutokea Nala kwenda Veyula Mtumba hadi bandari kavu ya Ihumwa yenye urefu wa kilomita 52.3, utekelezaji wake umefikia asilimia 91. Kutokea hapo pia kipande cha pili kinaungana na kipande cha pili ambapo kinaanzia bandari kavu ya Ihumwa kwenda Matumbulu kwenda Nala, urefu wa kilomita 60, utekelezaji wake umefikia asilimia 84, na hii inahusisha ujenzi wa barabara hii ya pete au Dodoma Outer Ring Road kwa njia nne. Na serikali pia imepanga kupanua barabara hizi zinazoingia katika mji wa Dodoma. Nafikiri wote mnafahamu kwamba Dodoma ina njia kuu nne za kuingilia kutokea jiji la Dodoma. Kuna njia ya kutokea upande wa Dar es Salaam, kuna njia ya kutokea upande wa Singida, kuna njia ya kutokea upande wa Iringa na kuna njia ya kutokea upande wa Arusha. Na serikali imepanga kujenga kilomita 70 au kupanua kwa njia nne kilomita 70 kutokea upande njia hii ya kuingilia kutokea Dar es Salaam na kilomita 50 kutokea kwa njia ya kuingilia kutokea Arusha na kilomita 50 kwa njia ya kuingilia kutokea Singida na kilomita 50 kwa njia ya kuingilia kutokea Iringa. Na kwa sasa hivi hivyo kufanya jumla ya kilomita 220. Kwa sasa hivi serikali imeshaanza hatua kwa ajili ya kuanza na kilomita 40 za mwanzo, na serikali kwa kushirikiana na Benki ya Dunia imeshapata fedha kwa ajili ya ujenzi ya awamu hii ya kwanza ambayo itahusisha ujenzi wa kilomita 32 kutokea Dodoma hadi Chamwino na ambayo itapanuliwa kwa njia 4 hadi njia 6 kwa baadhi ya maeneo. Na hadi sasa tunavyozungumza, mradi huu uko kwenye hatua ya manunuzi kwa ajili ya kumpata mkandarasi wa ujenzi wa kipande hiki cha barabara. Na barabara zingine Za awamu hii ya kwanza ni barabara ya kutokea eneo la Bahi kwenda Msalato kilomita 10.7 na yenyewe itajengwa kwa njia nne, na kipande kingine ni kutokea roundabout ya Image kwenda Nkonze kilomita 7 na yenyewe itajengwa kwa njia nne. Na wakati kipande hiki cha kwanza cha kuelekea Dar es Salaam tuko katika hatua za kumpata mkandarasi, hiki vipande vingine viwili tuko katika hatua za mwisho za kukamilisha nyaraka za zabuni ili pia tuweze kutangaza. Lakini ni kwamba fedha zimeshapatikana kutoka serikalini kwa kushirikiana na Benki ya Dunia kwa ajili ya ujenzi wa awamu hii ya kwanza. Hatua hizi za kupunguza msongamano pia zinafanyika katika miji mingine kadhaa kama nilivyosema, kwa njia hii ya kupanua barabara hii ya Kimara Kibaha, njia 8 yenyewe najua mnafahamu kwamba imeshakamilika. Lakini katika jiji la Mbeya pia kuna miradi inaendelea. Kuna mradi wa Nsalaga Ifisi kilomita 29 na yenyewe inahusisha ujenzi wa kipande hiki kwa njia nne kwa muktadha ule ule wa kupunguza msongamano wa magari, ambapo mkandarasi yuko site na utekelezaji umeshafikia asilimia 19.3. Barabara nyingine katika jiji la Mbeya ni barabara ya Igawa Songwe Tunduma kilomita 218 ambapo serikali imeshampata mkandarasi na yenyewe huu itahusisha ujenzi wa njia nne kwa baadhi ya maeneo yenye msongamano mkubwa wa magari kwa ajili ya kupunguza msongamano. Katika jiji la Mwanza, kazi pia ya upanuzi wa barabara kwa malengo hayo ya kupunguza msongamano zinaendelea, ambapo barabara ya Usagara Mwanza kilomita 25 inahusisha ujenzi kwa upanuzi wa njia nne, yenyewe iko kwenye manunuzi kwa ajili ya kumpata mkandarasi kwa ajili ya kazi hiyo. Na katika jiji la Arusha vile vile mipango ipo na mingine imeshatekelezwa. Kipande cha kutokea Arusha kwenda Tengeru chenyewe kimeshapanuliwa kutoka kwa njia nne, lakini kipande cha Tengeru sasa kwenda Usa hadi Kia na chenyewe kimepangwa kutekelezwa kwa njia kupanuliwa kwa njia nne, ambapo serikali imeshapata fedha kwa kujenga awamu ya kwanza ya kipande hiki cha Tengeru Usa Kia imeshapata fedha kwa kushirikiana na shirika la maendeleo la Japan JICA kwa ajili ya ujenzi wa kilomita 11.3 kutokea Tengeru hadi Usa River. Na katika mji wa Moshi vile vile chini ya mpango huo huo wa ufadhili wa serikali ya Tanzania na serikali ya Japan itajengwa pia kipande cha kilomita 11.3 kutokea eneo la maili 6 kwenda Kibaoni, ikihusisha kujenga upya daraja la Kikafu kwa ajili ya kutatua changamoto za msongamano, lakini pia na kuimarisha usalama barabarani. Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyokumbuka, nchi yetu mwishoni mwa mwaka 2023 hadi Mei 24 ilikumbwa na mafuriko makubwa ya El Nino pamoja na kimbunga Hidaya, na wote ni mashuhuda wa jinsi ambapo serikali ilisimama kidete kuhakikisha kwamba pamoja na zahama hiyo ya mvua zisizokuwa za kawaida, lakini usafiri na usafirishaji nchini havikukwazika wala havikusimama. Serikali ilichukua juhudi madhubuti za kuhakikisha kwamba inarejesha mawasiliano kipindi chote cha mvua na kuhakikisha kwamba tunaendelea kupata huduma za barabara. Lakini pamoja na hatua hizo za awali zilizochukuliwa na serikali katika kurejesha mawasiliano, serikali baada ya mvua hizo imetenga kwa kushirikiana na Benki ya Dunia imetenga kiasi cha takriban shilingi bilioni 840 kwa ajili ya kurejesha au kuimarisha sasa miundo mbinu ile ambayo ilikuwa imeathiriwa na mvua, hususan madaraja, kwa mpango unaoitwa Contingency Emergency Response Component SEC, unaofadhiliwa kama nilivyosema na Benki ya Dunia kwa kushirikiana na serikali. Na Pamoja na mambo haya mazuri mengi, ndugu waandishi wa habari, ambayo yanafanywa na serikali, lakini pia serikali ina wajibu pia au imejikita pia katika kuhakikisha kwamba wazawa wanashiriki katika ujenzi wa miundombinu. Tunajua kwamba serikali inatumia fedha nyingi kwa ajili ya kuweka miundombinu hii, lakini serikali na kwa kutambua hilo, serikali pia ina mpango mahususi wa kuhakikisha kwamba wazawa ni sehemu ya ujenzi wa nchi hii na ni sehemu ya ujenzi wa miundombinu ya nchi hii. Na serikali pia inatambua kwamba mchango wa wazawa katika utekelezaji wa miradi mikubwa ya ujenzi ni mdogo, na pia kwa kutambua hilo imeweka hatua mahususi za kuhakikisha kwamba inainua ushiriki wa wazawa. Kati ya kipindi hiki cha miaka minne, katika kila mwaka serikali imetumia takriban shilingi bilioni 383.9 kufanya kazi za matengenezo ya barabara na madaraja. Haya ni matengenezo ambapo imetekeleza jumla ya wastani wa miradi 1036 wastani wa kila mwaka katika miaka minne. Na tunashukuru jitihada za serikali kwamba katika kazi hizi za matengenezo 100% ya kazi hizi na 100% pia kwa maana hiyo ya fedha hizi, kazi hizi zimetekelezwa na wazawa. Kwa maana hiyo pia hata fedha hizo zimeingia katika mzunguko kwa kutumia wakandarasi wetu wazawa. Lakini kwa kutambua kwamba mchango wa wazawa katika miradi mikubwa ni mdogo, serikali imeweka jitihada mahususi za kuhakikisha kwamba kazi kubwa za ujenzi wa miundombinu pia inatekelezwa na wazawa. Hatua zilizochukuliwa na serikali ni pamoja na kuhakikisha kwamba inatenga 10% ya bajeti ya kila mwaka ya maendeleo kwa ajili ya miradi ya mafunzo kwa vitendo kwa wakandarasi wa ndani. Lakini pia ni kuhakikisha kwamba inatenga takriban 30% ya bajeti ya maendeleo kila mwaka kwa ajili ya kutoa kipaumbele kwa wakandarasi wazawa. Lakini pia kutenga 5% ya bajeti ya miradi ya maendeleo kila mwaka kwa ajili ya makundi maalum. Na hatua nyingine zilizochukuliwa kuhakikisha ushiriki wa wazawa katika ujenzi wa nchi yetu unaongezeka ni pamoja na kuhakikisha ushiriki wa wanafunzi na wahitimu katika miradi mbalimbali unaongezeka, ili kwamba mwisho wa siku wale watu wanapopata mafunzo kule katika miradi ile wanashiriki katika ujenzi wa miradi hiyo siku za usoni. Lakini pia na kuendelea kuhakikisha kwamba pamoja na kuwa tumeona kwamba kazi za matengenezo kwa 100% zimefanywa na katika miaka hii minne zimefanywa na wakandarasi wazawa, kuendelea kuhakikisha kwamba kazi hizi za matengenezo zinaendelea kufanywa na wazawa. Katika kipindi hiki cha miaka minne ya Dr. Samia Suluhu Hassan, TANROADS pia tumeendelea kufanya kazi ya kusimamia mizani au kudhibiti uzito wa magari. Tunafahamu kwamba kuzidisha mzigo kuna madhara makubwa sana kwa barabara, madhara makubwa sana, na inasababisha maisha ya barabara hizi ambazo serikali inajenga kwa fedha nyingi kuwa mafupi na isiweze pengine kufikia malengo au faida ambazo serikali imezipanga. Katika kipindi hiki tumeendelea kuongeza udhibiti wa uzidishaji wa uzito wa magari ambapo mizani zisizohamishika zimeongezeka kutokea mizani 67 hadi mizani 79, lakini pia mizani zinazohamishika zimeongezeka pia kutoka 17 hadi 22, na kutokana na kwamba kwa baadhi ya maeneo hasa yenye msongamano shughuli ya upimaji pia inaathiri magari barabarani kwa maana ya kusababisha msongamano. Kwa kutambua hilo, Serikali imeweka kipaumbele pia katika maeneo ambayo inaona kama inaweza kaleta msongamano kuweka mizani ambayo magari yatakuwa yanapima wakati yanatembea, na katika kipindi hiki mizani 20 imewekwa ambayo itakuwa inapima magari yakiwa wanatembea. Ndugu waandishi wa habari, penye mafanikio pia kuna changamoto katika utekelezaji wa kazi zetu. Pia tumekuwa tukikumbana na changamoto za hapa na pale. Changamoto mojawapo ni za wizi wa samani au alama za barabarani. Natoa wito kupitia nyie kwamba wananchi tushiriki katika kulinda miundombinu na kulinda hii samani za barabarani, kwa sababu serikali inaweka fedha nyingi, lakini sio kwamba inaweka fedha nyingi tu, lakini pia mingine imewekwa kwa ajili ya kulinda usalama wa utumiaji wa barabarani. Hivyo ukiondoa miundombinu ya samani za barabarani, kuna hatari pia ikapelekea kusababisha ajali, kwa sababu pengine ukakuta ni alama ambazo zilikuwa zinawaelekeza madereva hatua za kuchukua, lakini sasa tunavyoziharibu, maana yake ni kwamba madereva watakosa hizo tahadhari na wanaweza wakasababisha ajali. Lakini changamoto nyingine ni ile ya uzidishaji wa uzito wa magari. Pamoja na kuwa tumeendelea kudhibiti, na ni kweli kwamba ongezeko kwamba uzidishaji wa magari hasa yale ambayo yanapelekea watu kutozwa fine umepungua kwa kiasi kikubwa na ni chini ya 1%, lakini tungependa siku moja iwe ni 0%. Kwa hiyo na yenyewe imeendelea kuwa ni changamoto, japo kiasilimia sio kiasi kikubwa sana cha uzidishaji. Lakini kumekuwepo pia na swala la uvamizi wa hifadhi ya barabara. Tunaomba wananchi tusivamie hifadhi ya barabara, kwa sababu serikali inapopanga kujenga barabara, inapokuta hamna hifadhi ya barabara, basi utekelezaji unakuwa na changamoto na mengine kupelekea gharama kubwa kwa serikali. Lakini lingine ambalo nimeshalizungumzia na ufumbuzi wake pia tumeshalijadili ni ushiriki mdogo wa wazawa katika ujenzi wa miradi ya barabara. Pamoja na mafanikio, lakini serikali imepanga pia, umeweka mikakati mbalimbali. Serikali ya awamu ya sita imeweka mikakati mbalimbali. Mkakati mojawapo ni kukamilisha miradi yote inayoendelea na mipya ambayo serikali itaanzisha na kuhakikisha barabara zote kuu na zile za kiuchumi zinajengwa kwa kiwango cha lami na zile zenye lami kuendelea kuimarisha kama tunavyoona hatua mbalimbali, kuziimarisha, kuzijenga upya zile ambazo zimechakaa, lakini pia na kuzipanua kwa ajili ya kuendana na kasi ya ongezeko la magari na kuendelea kufanya ukarabati na matengenezo ya barabara zote hususan sehemu korofi, ili kwamba kuhakikisha kwamba msimu wote wa mwaka zinaendelea kupitika na kuendelea kujenga uwezo wa kandarasi kama nilivyozungumzia, ili nao waweze kushiriki katika ujenzi wa nchi yetu na kuendelea kuchukua hatua mbalimbali za kupunguza misongamano ya barabara zetu hususan katika miji na majiji. Nimeshaeleza hatua mbalimbali serikali itaendelea nayo.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Nation watches unthinkable happen.
Fundisho kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.